Mwambie, wakati ulikuwa unaenda nyumbani jana kulikuwa na moja, mbili, tatu, na wewe ulikuwa hujui. Tuko pamoja eh? Lakini hiyo huwa inaongezeka baada ya umeongeza nini? Utoa? Utoa? Wewe lazima utoe, ambie mwenzako lazima utoe. Kutoa ni lazima. Etijinga yerene mpaka atoloiki. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Utoa? Lazima utoe. Kwa hiyo leo kwa ibada hii maalum ya utoaji kumshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Tuko pamoja? Lakini mioyo isiwe mbali. Roho zisiwe mbali, mioyo yetu isiwe mbali na nani? Lazima tuwe karibu na Mungu.
Na kweli.
Tukiwa karibu na Mungu basi inakuwa rahisi kupokea. Kwa maana saa hii kama tutaingia kwenye maombi hapa. Tutaingia kwenye maombi, takuombea baada ya utoaji, tuko pamoja eh? Muujiza inakuwa ni rahisi kuupokea. Enenengu pei okay, labda niseme hivi. Itakuwa ni rahisi kupokea muujiza kama moyo wako unakuwa wazi. Mtu mmoja asichapie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Amen. Leo nacheza na hapo hapo kwenye utoa. Utoa? Ukitoa kuna majibu. Ambia mwenzako ukitoa kuna majibu.
Ukitoa kuna majibu.
Amen.
Amen.
Toa kuna majibu. Toa kuna nini?
Majibu.
Toa kuna nini?
Majibu.
Mwangalie mwenzako usoni, ng'ora toi. Baikie ne udengiri, ng'ora yake. Mwambie toa. Toa. Sasa mwangalie tena, mwambie toa. Toa. Mwambie toa. Toa. Sasa mwingine aing'uraye maana kaijero nyenikisa kututo meja nikisa kututo newe. Ng'ora, mwambie toa. Toa. Mwambie toa. Toa. Acha ugumu wa Kimasai.
Acha ugumu wa Kimasai.
Najaga mata toi ka biashara na tibireta. Kake ni lobo ni kokoche kokoche kokoche. Kila kuna mane mara ne hui kana kwa ele nangang tene gwe. Nange molel tene. Na ta ena tene gwe. Au mana la dol nkukun. Airota we simu. Ajoki iltung'anak mata che. Ata kulo egira aifuga nkukun. Enche egira nchokooni sapukin ajo kuku najoki yeah. Haleluya.
Amen.
Kuku wapo lakini utoaji hamna.
Na kweli.
Utoaji, yani ule utayari wa kutoa. Mtu mmoja aseme fire. Fire! Mbuzi ipo nyumbani. Kutoa mpaka mejinge kigwana na ingwa ngara mtoni bedu. Wewe na laru sana ngara mtoni bo ni ajo. Njoo nita unitata. Tuko tayari. Kwa hiyo mizimu inakuja kushiriki utoaji. Bila mizimu kushiriki utoaji hamna. Amen. Amen. Ore pidol pakapeto noloho peyie pitauni sadaka peyie penapi kanisa, hapo mizimu ndio imetoa. Amen. Amen. Lakini ile unaamka asubuhi mwenyewe unasema na wacha niende, wacha nifanyeje? Wacha nifanyeje? Wacha niende. Unaponyanyuka mwenyewe unaenda, hiyo mizimu haijashiriki. Kwa hiyo ile sadaka itakuwa msaada kwako. Mara ngole tejo iloita alang oro sadaka. Umeenda kukopa mahali. Kukopa mahali. Sawa eh? Na ilo nijo kinjoke kiyamo. Eti baada shukurani taisere Jumapili. Kwa hiyo aomonu akeye. Wale. Sasa unamshirikisha ili iweje? Mwambie nataka hela. Nataka hela. Shilingi ngapi? 18,000. Tuko pamoja eh? Kama unanipa nipe. Haunipi niende kwingine. Sasa mpaka unamshirikisha siri zako. Anaanza kupambana. Kwa hiyo sadaka yako inaanza vita saa nyingi. Mtu mmoja aseme fire. Fire. Tuko pamoja eh? Mwambie mwenzako utoa. Utoa. Utoaji. Unajua kitu ngora basi ni ngora. Mwambie utoa. Utoaji. Toa. Tuko pamoja eh? Mungu amekupa mtoto, umetafuta mtoto. Oh yo yo yo. Umetafuta mtoto miaka mingi. Umekuja hapa ukaombewa. Piga! Fire! Chomeka! Chomeka kamata ile. Piga! Zikatolewa. Ehe. Ukapata mtoto, ukapata nini? Hata kama bado hujajifungua ni kwamba tumbo imekuja na hapa. Toa. Ambia mwenzako toa. Toa. Mwambie toa. Toa. Umeona tu kuko na miezi 4, miezi 5, toa. Shukuru nani? Mungu. Kwani si ilikuwa inakataa kuingia? Leo imeingia, toa. Shukuru nani? Mungu. Tuko pamoja eh?
Umejifungua. Umejifungua salama, shukuru Mungu, toa. Hata kama ulitoa wakati yuko tumboni, umejifungua, toa. Lazima ufanyeje? Lazima ufanyeje? Kama atoi, kama ene, afu mnajua nyie, tejo. Meeta nyoni yelolo. Enjo na pale kinda bijeleo. Tuko pamoja eh? Ene hadwa atungani dua karosai anasho mazinda tejo. Lazima peiye ngakini. Kanyo peiye ngakini. Ile inaitwa sadaka. Hakuna changarai. Ni sadaka, mtoto anaunganishwa.
Sadaka hiyo. Sadaka.
Ile ni sadaka. Kanyo peje noloho. Ni sadaka ile inaliwa na mtu yoyote, hata mpita njia. Kuja, kuja mchuzi. Sadaka, mtoto anatolewa nini?
Sadaka.
Akubaliwa na watu Wewe.
Wote.
Wewe. Sasa kwa nini? Kwa nini wewe unakosa kumshukuru Mungu? Nakutadie tu ni pale wala usumbufu. Umeta beti wili kiwetu. Amen.
Amen.
Nataka tuingie kwenye maombi. Tinye kakidwe. Sogelea huko. Msogelea hata ukimfanya nani kitu ya mgongo, sio mbaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unakuta kwamba ore itautaja na sadaka tena kare, huyu mtoto anapokuwa amezaliwa peye ngakini. Ile tunaona kwamba ore bingili wani kijogini aikina butwa pake. Tia ina butwa ai akete nchani na akebulu. Ore nyake nchani na ake unyoshi. Enemeuni na ake ina matunda inatolewa alafu inaota yenyewe. Tuko pamoja? Kila kitu kina mwanzo wake. Kanyobe kitotuno tena ina baya. Amen.
Amen.
Ile pale unaunganishwa na mizimu. Tuko pamoja eh? Akola najiutu hata kama ikitokea hivyo basi ndipo tunaisaidia ni uno asaya tena bo. Tuko pamoja eh? Kwa ajili ya kumtoa yule mtoto kwenye mikataba ile, kumuunganisha na mikataba ya Mungu. Mtu mmoja aseme fire. Sasa wakati Mungu amekupa mtoto lazima umshukuru Mungu. Kijana wako amepotelea Nairobi, amekaa Nairobi miaka yote, miaka yote amekuja, mara yenye mia, njoo mshukuru nani? Mungu. Kwa sababu huyo ni Mungu. Tuko pamoja eh? Mtoto wako alikuwa kichaa, mwenda wazimu, anasumbuliwa na nini? Lazima umshukuru nani? Mungu. Asi unakuja kumshukuru Mungu eti nilu, nili mayo kuni, nije ngoja nipeleke amuko lata. Wewe fire, chama hiyo. Tuko pamoja? Ulikuwa unafanya biashara, umekaa kwenye kikundi, ore bidu mwenye na imungi, basi umeombewa, mavi imeisha, unasimama kuongea kwenye kikao, unaonekana kwamba ni mtu. Mshukuru nani? Mungu. Hivi ndo natongana. Aina te nani? Teato enkikao eti mkoba keji mkoba. Nindao ne wenije. Tikira itana ngo tajiri. Meta nyono nyoni yelo. Meta nyoni yelo. Lakini saa hii nindao tena ngikoba neji echo ngo tajiri mira. She, shukuru nani? Mungu. Shukuru nani? Mungu. Tuko pamoja eh? Ndio. Mulikuwa ukipita wale vimu tekisho miniko njarubaya. Ora tataji atakijoki. Kebiota dai? Biota. Shukuru nani? Mungu. Shukuru nani? Mungu. Tuko pamoja eh? Watoto wako walikuwa hawakusamini. Umekuja hapo umepata maombi. Watoto sasa hivi wanakupenda, wanasema, "Yeyo, ila biota." Shukuru nani? Mungu. Shukuru nani? Mungu. Tuko pamoja? Ndio. Mtoto wako alikuwa mambo yake ni mabaya, anapata na shida mbalimbali. Shukuru nani? Mungu. Piga Yesu makofi. Hata kama sai amwana jana hata ni kuna mtu ameanza kuona ule sadaka na andaye taki. Kesho uje nayo. Amen. Kesho mtumishi. Kesho watu yaandaliwe mara ya pili hata wasipopewa chai ya kunywa. Lakini yaandaliwe. Kuna watu wameanza kuona sadaka zimekuwa ndogo. Wiki nzima. Ambia mwenzako wiki nzima mshukuru Mungu. Etadi kinyi na sadaka ino. Taki. Amen.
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 Ngoja nikuambie, tuko pamoja eh? Watumishi wa Mungu tuko pamoja.
Ndio.
Letu nguruma, tuko pamoja eh? Hawalimi shamba. Kazi yao kila saa. Baba katika jina Yesu. Daje ki hata bana bahengi kitambi. Ane kakwa nata dona ba. Hata kitambi la. Tumishi nilikuwa na kitambi juzi. Akaiwe nje. Amen.
Amen.
Akiti sasa iko wapi?
Imeisha.
Amen. Watumishi wa Mungu tuna kazi ya kuomba Mungu aseme na watu wake.
Tuko pamoja, eh? Mungu aachilie upako. Meta ukipata maombi unasikia mambo yako inanyoka. Haijanyoka hivi hivi. Tuko pamoja, eh? Kwa sababu hiyo nataka kusema ni kwamba hata wiki nzima ukatumia kumshukuru Mungu. Yaani naweza nikasema kuna neema ambayo Mungu ameiachilia. Tuko pamoja, eh? Katika hizi ibada za kumshukuru nani? Mungu. Hebu ambia mwenzako tumshukuru Mungu. Kwa sadaka. Kwa sadaka. Amora tangotok tejo. Oh. Niraga tele ro nejo. Oh, nana nana pa nemero. Ngolong'i ake ng'ura. Akaarita yopa, majo ajo ng'ae naarita, mokure aaritae. Tulishamshukuru. Tuko pamoja, eh? Leo namshukuru Mungu mbele ya mtumishi wake kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Etaki nyinyi na sadaka tae. Basi kesho uende uandae vizuri, kamata kuku wawili, kamata mbuzi. Lakini hiyo mbuzi mpaka peji ngikwana tae. Nemeton enkiguana enkang' ormoleli.